Wakafufuka. Ni Yesu pekee, wala shetani hakuwahi kufanikiwa kwenye eneo hilo, wala hakuumba mfumo wowote, wala hakuwahi kufanikiwa kumuumba mwanadamu. Kama Mungu ashikaye maagano, tutaingia agano naye kwenye ngome hii, tutapindua ngome iliyopo. Yesu atakuwa ni ngome imara kuanzia Matamba na tarafa na vijiji vyake vyote, na watu watakuja kujifunza kwetu, watasema tunakwenda pale Matamba, tumeona Mungu kawakumbuka kama alivyowakumbuka wenzetu wa kule Mlongwe, na leo hii wanafurahia Bwana. Kama ni mashambani wanavuna na mazao yanastawi. Tunataka tulime kidogo, tuvune kicho kingi, kinachozidi tumletee Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Ngoja niwaambie, ukiwa wewe umejifungamanisha kwenye ngome imara, hautaweza kusumbuliwa kwa namna. Wakati mwingine hata ukisema Yesu, ile sadaka kukabilia, maana yake fedha na dhahabu ni mali ya kwake. Kazungumza kwenye Hagai 2:8, anasema Bwana wa majeshi, fedha ni yangu, dhahabu ni yangu. Shetani hana fedha. Ukienda kutafuta fedha kwenye madhabahu ya shetani, ujue kabisa umeenda sehemu ambayo ni kinyume na mapenzi ya Bwana, kinyume na maagizo ya Bwana. Mwenye fedha ni Bwana peke yake. Oh, shetani hakuwahi kuumba fedha. Fedha ni ya Bwana, dhahabu ni ya Bwana. Kwa nini mtafute utajiri kwenye madhabahu nyingine?
Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Au tunaongea vyote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeweza kuona kama tumekaa sehemu ambayo ngome hiyo, ngome inayotumiliki ni ngome ya shetani, na Mungu anasema anapajua sana tunapokaa. Anachotaka anasema tafakarini kwanza njia. Amezungumza kwenye Hagai, tafakarini njia zenu. Ukiona unapata kidogo, huoni kupiga hatua wala huoni Mungu kuponya. Sasa tafakarini kwanza, maanake tafuteni mzizi uliko, na ukishatafuta mzizi ukijua hautakiwi kunyamaza kimya, lazima uingie kazini kufanya mapinduzi. Haleluya! Sasa ajabu ya watoto walio wengi wa Mungu wakisikia shetani, yani wao wanatetemeka kuliko kumtetemekea Mungu. Yeye Mungu anayemiliki mpaka pumzi ya kwetu. Hata shetani mwenyewe na majenti wake, pumzi wanayomiliki ni ya Mungu, sio ya shetani. Sasa unatetemekea watu ambao hawana pumzi. Pumzi yetu yote imeshikiliwa na yeye Bwana, kwa kuwa Bwana ndio nguvu zetu na ndio kimbilio letu na ndiye msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jina la Yesu ni ngome nini? Ehe. Wenye nini wanamkimbilia wakafanya nini? Eh? Tunapomkimbilia tunafanya nini? Tunakuwa salama. Tumemkimbilia Bwana. Ukiambia twende kwa amani, utafikiri ndio wamekuongezea mara mbili na magonjwa yako. Umetoka mtumishi wa Bwana, umefunga tatu kavu. Ukifika tu mlangoni wamekutembelea. Haleluya. Umejitahidi wewe na maombi umefanya, umeleta sadaka. Zaidi sana unakuta vyuma vinazidi kukaza kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vyuma vimekaza kila siku, ndipo sasa kauli inasema Bwana, hebu nishushie tu angalau kidogo.